Mwaka 1989, na tuna mgogoro wa muda mrefu sasa na pori linaloitwa la Mkungunero. Pori la Mkungunero kwa mujibu wa GN imeanzishwa mwaka 1996, lakini kwa muda mrefu sasa kumekuwa na harassment zinazoendelea kwa wananchi wangu kwa muda mrefu kidogo sasa. Mheshimiwa Spika, timu ya mawaziri 8 ambayo inatembea nchi nzima, ripoti yao ni ya tarehe 23 mwezi wa 9 2019, lakini tarehe 29 mwezi wa 9 2020 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikuja kunitafutia kura mimi kwenye kijiji hiki akiwa makamu wa rais, na wananchi wakatoa malalamiko yao kuhusu harassment na mgogoro huu wa pori la akiba la Mkungunero. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, Mheshimiwa Rais ndio wa mwisho kufika pale hata kabla ya mawaziri wale. Lakini Mheshimiwa Spika, baada ya kuja bungeni nilizungumza hapa mara kadhaa kuhusu serikali kutatua mgogoro ule. Timu ya mawaziri 8 tarehe 9 Oktoba 21 waliteremka na helikopta pale kijijini, ilikuwa inaongozwa na Mzee Lukuvi wakati huo, na akawaambia wananchi, Mheshimiwa Rais amesema kijiji hiki hakina shida na kitabaki, na nitakutumia klipu zake. Tuka celebrate na tukaondoka. Lakini tarehe 22 Novemba 22 Mheshimiwa Rais alikuja Manyara. Aliyekuwa waziri wa ardhi wa kipindi hicho Mheshimiwa Mabula, mbele ya rais alirudia maneno hayo hayo ya Mheshimiwa Lukuvi kwamba vijiji vya Kiteto haviondoki. Tukajua mgogoro umeisha. Lakini 2023 kuna timu nyingine sijui imetoka wapi. Lakini Mheshimiwa Spika, 2015 Mheshimiwa Waziri Mkuu kupitia TAMISEMI na Wizara ya Ardhi na Ofisi ya Takwimu walikuja Kiteto kupima vijiji na wakatengeneza ripoti inayoitwa ya kuhakiki vijiji, na wakatengeneza ramani za vijiji ikiwemo kijiji hiki cha Orkiushi na ramani zake ziko hapa, na wanakijiji waambia njooni, tumeshahakiki, hii ni ramani yenu. Lakini sasa 2023 wametengeneza ramani nyingine 23 mwezi wa 7, na tunaambiwa wanakubali Mkungunero haiko Manyara. Sasa dispute iliyoko sasa ni mpaka kati ya Manyara na Dodoma. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa wiki nzima sasa wako polisi wanaotoka Dodoma, Kondoa huku wamepiga kambi kwenye kijiji hiki na kuongeza harassment ambazo hazina maana. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa sababu huu mgogoro ni wa muda mrefu sasa, na nimezungumza kwenye hotuba ya Wizara ya Ardhi hapa, nimezungumza wakati wa hotuba ya Maliasili. Mheshimiwa Spika, ukiangalia hotuba ya Maliasili ukurasa wa 37, huu mgogoro unaozungumzwa hapa inasema hivi na nukuu, mamlaka imelipa fidia ya milioni 348 kwa vijiji vya Ndaja, KK na kitongoji cha Kagera, Msumbiji, Kisondoko, zote ziko Kondoa. Lakini sasa harassment inayoendelea sasa, kinachosemwa na uhalisia hakuna kinachoendelea, lakini wana harass wananchi wangu na vitongoji kwa mujibu wa GN ya TAMISEMI. Hiki kijiji ninachosema cha Orkiushi, vitongoji vyake viko hapa, ina vitongoji vya Lombenek, Imbopong, Osirei, Juha, Armame kwa mujibu wa tangazo la serikali. Lakini harassment inayoendelea ni as if hivyo sio vitongoji. Kama walikuwa na intention, Mheshimiwa Spika, ya kuconvert ardhi ya kijiji kwenda kwenye hifadhi, process ni nyingine kabisa. Sasa harassment zinazoendelea ni they are hurting me big time.
Sasa Mheshimiwa Spika, kwa kuwa nimeshazungumza mara kadhaa hapa na nimeshaenda karibu kwa kila mtu, sasa ninaomba sasa uingilie kati kama Mheshimiwa Spika, utupe tutoe hoja tuanze kuzungumza hili hapa, kwa sababu leo ni siku ya mwisho wa Bunge na tunapoelekea sasa hizo harassment sitaki ziendelee. Mheshimiwa Spika, kama ni swala la uhifadhi, tangu 2006 sisi tumeanzisha WMA ya Makami. Kwa hiyo kama ni mambo ya hifadhi ni covered. Kama ni mambo ya uwekezaji, Wizara hii ya Maliasili na Utalii ambayo ndio inapanga vitalu vya watalii walitengeneza ramani na kuipa mamlaka WMA kuanzisha vitalu na kuwapa wawekezaji. Kwa hiyo kama ni uhifadhi tumeanzisha, kama ni mwekezaji yupo wa WMA. Sasa inaonekana wao wamepata mwekezaji wao mwingine huko Mkungunero ambao ni bao, lakini sasa isiwe sababu ya kufanya na kuharas wananchi wangu na mwekezaji ambaye pia yuko huko. Hii nchi tunataka watalii wafike milioni 5. Mwekezaji aliyoko WMA na aliyoko kwenye mapori ya serikali ni the same. Tutakuwa tunajidanganya sana kama tunafikiri ukiwaharas wananchi na wawekezaji walioko huku basi tutakuwa tunajenga wa kwako. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, baada ya kutoa haya na mbali na hayo, Mheshimiwa Spika, mimi hiki kijiji hiki nikiwa 1998, miaka 26 iliyopita nimechunga kwenye vitongoji hivi ambao wao wanafikiri kama zimeanza jana tu. Kwa hiyo nakuomba sana kwa heshima kubwa sana uniruhusu nitoe hoja ili wabunge tuzungumze kuhusu swala hili tupate suluhu kwa wananchi wasiwe harassed all the time. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja haijatolewa bado.
Aha.
Mheshimiwa Ole Lekaita, umesema umesha waona viongozi ama sijasikia vizuri? Umesema umeshaenda sehemu nyingi.
Aha, Mheshimiwa Spika, nimesema wakati nachangia bajeti zote mbili za Wizara ya Maliasili na Utalii nimezungumza habari ya hii hoja.
Sawa.
In fact, nimepata pia mazungumzo one on one na waziri wa ardhi na waziri wa Angellah Kairuki wakati anawakutanisha, alikuwa na mpango wa kukutana wabunge wa mikoa na nimeraise the same thing.
Na halijafanyiwa kazi.
Sasa haifanyi kazi.
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi kwanza.
Mheshimiwa Spika, kwanza ni kushukuru kwa kunipa nafasi, lakini nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Edward Ole Kaita kwa jambo alilowakilisha hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba upo mgogoro wa mpaka baina ya wilaya ya Kondoa na wilaya ya Kiteto, na ni mpaka wa mkoa baina ya mkoa wa Dodoma na mkoa wa Manyara. Na katika maazimio ya Baraza la Mawaziri ya vijiji 975 ambao sasa vimefika 1004, mgogoro huu ulikuwa ni moja kati ya migogoro kama alivyoeleza Mheshimiwa mbunge. Na Mheshimiwa Spika, ni kweli kamati ya mawaziri